Hapa ukienda kwenye kijiji chako, afisa ugani, mtendaji wa kijiji, tafuta watu ambao wako tayari. Basi hata Mungu anapotafuta watu wa kufanya nao kazi, hatafuti kila mtu, anatafuta watu ambao wako tayari. Wako 10, beba hao 10 nende nao. Ndio formula utakayokwenda na. Ukienda hapa mkuu, tukasema kila mwana Kisarawe, kila mwana kijiji, kila mwana kata aende akalime pamba. Oh. Kuna watu wengine wanakuja pale wanataka kujiandikisha pale, wana mashamba yao ya ufuta, wanataka wachukue hizi sumu wapeleke kule kwenye mashamba ya ufuta. Kuna watu wanakuja pale wanataka kupiga deal, wachukue carton pale wapeleke mnadani. Tumekuwa na matatizo mengi sana, vijana wetu wengine wamepata msukosuko. Mheshimiwa Hussein Bashe ameunda tume maalum ya kufuatia mambo mawili: bomba hizi hapa, pili ya kufuatia viua wadudu, yani viuatilifu hapa. Hiyo tu, akasema hiyo mnifanyie kazi hiyo tu, na inazunguka inazunguka kwa Tanzania nzima inafuatilia. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameunderscore kitu muhimu sana. Kama hii benchi ni vijana wadogo kama hao, wapigwe bangili hapo. Akuiba lakini amekuwa loose. Katoa hapa maboksi yameondoka, hajui nani alichukua, hajui nani alisaini, hajui utaratibu uliokwenda pale. Unisikize vizuri afisa ugani pale. Tukileta mabomba hapa hairuhusiwi kuuza mabomba. Tukileta sumu pale hairuhusiwi kuuza sumu. Tukileta mbegu pale hairuhusiwi kumpa mtu akaenda kukamua mbegu. Zote zinakwenda kwa walengwa. Anayepokea sumu zile na bomba zile, kama kuna AMCOS, mwenyekiti wa AMCOS na katibu wake wa AMCOS, anayethibitisha kwamba ni kweli hizi bomba zimeingia hapa na hizi sumu zimeingia hapa na hizi mbegu zimeingia hapa, ni mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji. Ndio anasema naam, sisi tumeziona hizi mbegu zimekuja hapa. Sasa msikilize vizuri. Mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji akishapokea pale, atakayesema ni kweli huyu mkulima yuko kwenye kata yangu hapa au yuko kwenye kijiji changu, au ni mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji ndiye atakayekusaidia kutengeneza hata orodha ya watu ambao wanalima pamba katika kitongoji chake. Structure ya local government mkurugenzi anaifahamu, mkuu wa wilaya anaifahamu, iko vizuri sana, inakwenda pale mpaka pale chini kwenye kitongoji pale. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mtu ambaye tumeongopa hapa tukasema tunaikataa, atakubishia atakwambia mwongo, ni mwenyekiti wa kitongoji. Afisa mtendaji, nisikize vizuri. Afisa ugani, unisikilize vizuri. Huyo mtu huyo ndiye atakayekusaidia sana katika kazi zako, kwa sababu yote kwa yote hao wengine wote watapita pale, wanaweza kufanya vitu vya ajabu, lakini atakayewajibishwa pale ni afisa ugani.